Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, kwa aliyotufikia katika meza yetu basi ni pamoja na sakata la Maalim Seif kule Zanzibar. Mara baada tu ya Rais Hussein Mwinyi kutangaza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Je, Wazanzibari walikuwa na yapi ya kuzungumza? Tega sikio, mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV.
Sisi kweli tulipokea barua iliyoandikwa na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi akituomba tupeleke jina la makamu wa kwanza wa rais. Barua imepokewa na chama na chama inafanyia kazi. Kwa hivyo bado chama kinaendelea kushauriana na tuko tayari tutajulisha Mheshimiwa Rais kwa sababu tuko tayari, lakini mpaka sasa hivi bado tumo katika mashauriano.
Naam, ni Maalim Seif huyo kama ambavyo ameweza kumsikia akikiri kabisa wazi wazi kwamba amepokea barua na hasa amemtaja Rais Hussein Mwinyi ambapo moja kwa moja pia amekiri kutaka kujibu barua hiyo hasa baada ya vikao vya chama. Lakini kabla sijawapeleka huko kwanza nimpongeze Maalim Seif Sharif Hamad kwa kukubali hatimaye tumemsikia kwa kukiri kwa kinywa chake mwenyewe na kutaja jina la rais. Sasa sisi wengine ni wakina nani tushindwe kutambua ama kuthamini kile ambacho viongozi wetu wamekubaliana nacho? Ama baada ya kutokea kule visiwani Zanzibar, na sasa tuelekee moja kwa moja kuangazia sakata la Umoja wa Ulaya dhidi ya Tanzania, hasa baada ya Umoja wa Ulaya kukaa kikao chake pale mjini Brussels katika nchi ile ya Ubelgiji. Nini kilijiri? Wahenga walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye mbwembwe na tambo za Bwana Robert Amsterdam na ndugu Tundu Antipas Lissu zimefika ukingoni, hasa baada ya Umoja wa Ulaya kutupilia mbali yale ambayo walikuwa wakidhani kwamba wangeyafanya dhidi ya taifa la Tanzania. Ama aibu hii imekuja hivi punde tu baada ya Umoja wa Ulaya kutoa taarifa ama kupeleka majibu yake kutokana na yale waliokuwa wameulizwa. Kwanza ilikuwa ni kuhusiana na fedha za korona ambazo zimekwenda Tanzania, lakini pili ni kuhusiana na fedha za msaada zilizokuwa zimeidhinishwa toka mwaka 2014 ambazo zilikuwa zinaisha kipindi cha mwaka 2020. Majibu hayo yaliyoshiba na yaliyokuwa yamejaa mchanganuo wa kutosha na kuipelekea Umoja wa Ulaya kutoa tamko dhidi ya taifa la Tanzania, kuahidi kuendelea kushirikiana kwa sababu wamekuwa wakishirikiana kwa kipindi kirefu na bila kuwa na changamoto za aina yoyote. Halikadhalika, Umoja wa Ulaya umesifia hali ya utulivu na demokrasia inayoendelea katika taifa la Tanzania katika kipindi hiki, hasa pale walipozungumzia masuala ya uchaguzi na kutoa majibu yake. Taarifa hizo zinakuwa ni pigo kwa mwanasiasa Tundu Antipas Lissu na mwanasheria wake ama campaign manager wake aliyejulikana kama Robert Amsterdam na wale wote wanaopinga maendeleo ya taifa la Tanzania. Ama kwa hakika tunapenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuwa tulivu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pili, kuwapongeza Watanzania ambao walioweka uzalendo na utaifa mbele bila kujali itikadi zao. Jambo la tatu ni kuwaasa Watanzania. Siri ya ushindi wa mapambano yoyote yale ni umoja, na Tanzania tumedhihirisha umoja wetu kwa vitendo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV.